Jumapili ya kwanza ya mwezi Agosti mwaka 2023, ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Chaani, Mitaboni Pastorate, kaunti ya Machakos ikawaleta pamoja waumini kunyenyekea, kusifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada hiyo, Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza waumini kutunza urithi wa waliotamatisha safari yao ya ulimwenguni, kwani ni njia moja ya kuwakumbuka kutokana na kazi njema walizofanya wakiwa ulimwenguni.
One thing I know about that, I'm talking in line of that legacy ya familia. If the presence of God is here, the presence of angels is here with us. And therefore the departed, they must be given a chance to see us and see how.
Mahubiri yake Askofu Mkuu pia yalikuwa himizo kwa Wakristo wengine kutenda mema kupitia kufanya kazi nzuri wanayoweza kukumbukwa nayo baada ya kuondoka ulimwenguni.
Walipojitoa on the way desert. What would you see in the desert? No life, no vegetation. Until unless they find an oasis somewhere where they could get water. Lakini wakajitolea kwa hayo magumu ili na wao waandikishe legacy yao ambayo tunaiongea hata sasa. Na wakasafiri wakafika huko tayari.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amewataka Wakristo kujitolea kikamilifu kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia kufanya kazi yake kwa njia ya kifedha na mali na pia kwa kutumia nguvu walizonazo ili kuhakikisha kazi ya Mwenyezi Mungu inasonga mbele.
I'm here for a purpose. I was born on this earth for a purpose. And therefore I should seek for that purpose to accomplish it, because it is my mission.
Caro Christopher, Undugu TV.